Leo hii kamati ya maendeleo ya Bunju imefika katika uwanja wa Mo Simba Arena Bunju kwa ajili ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa ukuta katika eneo hilo. Na baada ya kufika katika uwanja huo, kamati wakiongozwa na mkandarasi wa kampuni ya Megawoods Craft Products Limited ambao ndio wanahusika na ujenzi katika uwanja huo, Jonathan Kibona akapata fursa ya kuwazungusha wajumbe wa kamati na kuangalia maendeleo ya ujenzi katika eneo hilo.
Nashukuru kwanza tumepata fursa ya kushirikiana na wenzetu ambao ni wajumbe wa kamati inayosimamia ujenzi. Tumefuatana na CEO. Mkandarasi ametupa taarifa ya maendelezo ya mchakato wa ujenzi ambapo mpaka sasa imefikia karibu 70%, na mimi ni mwenyekiti wa klabu, niwahakikishie wanachama, wapenzi na washabiki wa Simba kila senti ambayo wameichangia inaendelea kutumika katika maendeleo ya club, pamoja na fungu jingine ambalo lilikuwa limeahidiwa kuchangiwa na mwekezaji mwenza wa klabu yetu Bwana Mohamed Dewji. Sasa kwa uendelezaji na uendeshaji mzuri, mimi nisiwe na maneno mengi ya kusema, ni washukuru washabiki, wapenzi na wanachama wa Simba kwa kuendelea kuiunga mkono timu yao kwa kuchangia maendeleo, lakini maelezo ya namna na nini kitakachoweza kufanyika ni mwache mwenyekiti wa kamati ya ujenzi, wao ndio wenye role yao ya kusimamia kwa niaba ya uongozi. Sasa siwezi nikazungumza kwa niaba ya uongozi alafu baadaye tena nizungumze. Sisi tutawaweka wao answerable katika hili, ndio maana tunawapa nafasi wao wenyewe kuelezea na kutekeleza mpango wa. Asante sana.
Kwanza nishukuru bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba pamoja na mtendaji mkuu CEO kwa kutuamini sisi wanakamati kuweza kusimamia huu mradi wa Bunju. Ni mradi ambao ni mradi mkubwa, ni mradi ambao unakuja kuikomboa klabu yetu ya Simba. Mradi huu umeanza na awamu ya kwanza kuzungusha ukuta katika eneo lote la uwanja, na leo kamati imetembelea jinsi ujenzi wa ukuta unavyoendelea, na kama mlivyojionea wenyewe tumefika karibu 70%, na ikifikia mwisho wa mwezi huu wa Novemba ukuta wote utakuwa umemalizika, na baada ya hapo tutaanza awamu inayofuata, awamu ya pili ambayo tutaiainisha kulingana na mipango ya kamati. Kwa hiyo naomba sasa wanasimba wote, wadau wote wa mpira, kamati italeta mchakato wote kulingana na hadidu za rejea ambayo tumepewa na bodi. Kamati hii inatakiwa kusimamia ujenzi huu wa Bunju ambao utahusisha hosteli za kukaa timu zetu zote, utahusisha viwanja vya mazoezi pamoja na sehemu ya mazoezi kwa maana ya gym, na utakuwa na sehemu zote ambazo zinakidhi kwa timu yenye hadhi ya klabu ya Simba. Lakini mwisho kabisa tunategemea eneo hili ambalo ni ekari 24, ikiwa sawasawa na ekari za mraba karibu 66,450, kama niko sahihi. Tunategemea litakidhi pia uwezo kwenye awamu ya mwisho kujenga uwanja wetu ambao pia tutaweza kuchezea mechi. Ni project kubwa, ni project ambayo itainyanyua klabu yetu, ni project ambayo tutakuja na mpango kabambe jinsi gani ambavyo tutaweza kutafuta pesa kama taasisi, lakini pia jinsi gani wanachama tutarudisha tena kuweza kuchangia pamoja. Najua mwekezaji pia alishaji commit kwenye mradi huu, lakini sisi kamati yetu pia lazima tubuni vyanzo mbalimbali vya kupata fedha kupitia taasisi ya Simba, lakini pia kupitia kwa wanachama, wapenzi na wadau wote wa Simba Sports Club. Kwa hiyo naomba katika siku za karibuni kamati itakuja na mpango mkakati jinsi ya utekelezaji wa mradi huu wa Bunju. Ni matarajio yetu katika kipindi kifupi kijacho, miaka miwili mitatu, hii project nzima itakuwa imekamilika. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kuisupport klabu yetu. Haya ndiyo maendeleo. Tunatakiwa tucheze mpira, lakini pia tuweze kufanya miundombinu sahihi ambayo itanyanyua klabu yetu ya Simba. Kwa hayo machache, naomba niwashukuruni sana, na Simba nguvu moja. Asanteni sana.